Bwana hayastahili. Uwe radhi nasi kwa mapungufu yetu, utusahilishe leo kwa njia ya toba hii kusogea katika madhabahu yako Bwana, tunapomchagua mtakatifu mteule wako kushika nafasi ya uongozi katika kanisa letu. Utusamehe Bwana, ili machaguzi yetu na uchaguzi huu tutakaofanya usiwe kama vile ambavyo Bwana tumepanga. Vunja na kuteketeza mipango yote ya kibinadamu iliyofanyika katika jina la Yesu Kristo, ili wewe Mungu ukapate kutawala, na tena wewe Bwana ukajiteulie mtumishi wako atakayekufaa. Libariki katika kanisa lako katika kazi hii kubwa. Nasi Bwana tunaanguka mbele zako tukikusihi kwa unyenyekevu, uwe radhi nasi, utusamehe mapungufu yetu, lakini kwa kuwa tu wateule wako, watoto wako, utuwezeshe katika uchaguzi huu kuchagua mtumishi atakayetufaa. Katika jina la Yesu Kristo tunaanguka madhabahuni kwako tukishukuru ya kwamba wewe Mungu utatenda sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Mwisho nimalizie, kwa kuwa tunatakiwa tumalize mapema. Nimalizie kwa kusema maneno haya kwamba tumekaribishwa na Bwana si kwa toba tu, lakini tunakaribishwa na Bwana sasa kukaa chini ya mbele ya mchoraji mkuu, yaani Yesu Kristo. Na kufanya hivyo itabidi kuacha shughuli zetu nyingi, kuzima vishikwambi na simu zetu, na kuwa na tabia ya kumpa Mungu muda, hata ikibidi wa saa moja kila siku, ili kumruhusu Yesu aweze kuchora picha katika akili na mioyo yetu na kutuonyesha jinsi tunavyopaswa kuwa. Napenda kukuhakikishia ya kuwa Bwana atakuchorea picha bora sana ya wewe unavyopaswa kuwa kuliko ulivyo sasa. Mungu akusaidie. Kwa kuwa wewe ni mteule wa Mungu. Huo ndio mchakato wa toba na kuiamini Injili. Matamanio yetu ya kujitazama utu wa ndani ipelekee sisi kuwa watu wa toba, na matamanio yetu ya toba yapelekee kumtazama Yesu Kristo, ili huyu mchoraji mkuu wa mbinguni atuonyeshe jinsi tunavyopaswa kuwa. Aidha, atuonyeshe pia jinsi ambavyo jimbo letu linapaswa kuwa. Mungu atujalie neema hiyo, ili Mungu atupe hekima katika kazi kubwa iliyoko mbele yetu, atujalie kupata kiongozi atakayeleta jimbo letu pamoja, liwe na umoja na kuondoa mifarakano. Tena atujalie kutupa kiongozi atakayekuwa na hofu ya Mungu, mtu wa kiroho mwenye maono, atakayesimamia mambo ya utume na uinjilisti, awe mtu wa ushirikiano na watumishi wengine katika kanisa letu. Mungu atupe kiongozi mchungaji ambaye mara zote atakuwa ameweka macho yake mbele akimtazama Yesu Kristo. Tumtazame Yesu Kristo atuponye. Ndivyo kwaya ilivyoimba. Kwaya iliimba vizuri, nasi leo tumtazame Yesu atupe macho ya rohoni, kwani sisi tunataka kuona. Atuonyeshe kiongozi aliye bora, kiongozi atakayefaa, yeyote yule ambaye kanisa la Mungu litamchagua leo. Na baada ya kuchaguana, tukae kwa ushirika, tuwezeshane, vunjeni kambi hizo ili Kristo apate kutukuzwa. Tumtazame Yesu na yeye atatuponya.